Chombo cha juu cha uchunguzi cha Russia kilisema kilifungua kesi ya jinai dhidi ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya ICC na majaji ambao walitoa hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita. Hatua hiyo ilikuwa ishara ya ukaidi siku tatu baada ya ICC kumshutumu Putin na kamishna wa watoto Maria Lvova-Belova kwa uhalifu wa kivita wa kuhamisha watoto kutoka Ukraine hadi Russia. Kamati ya uchunguzi ya serikali ilisema hakuna sababu za dhima ya jinai kwa upande wa Putin na wakuu wa nchi walifurahia kinga kamili chini ya mkataba mwaka 1973 wa Umoja wa Mataifa. Vitendo vya mwendesha mashtaka wa ICC vilionyesha dalili za uhalifu chini ya sheria ya Russia. Kamati hiyo ilisema ikiwa ni pamoja na kumtuhumu mtu asiye na hatia kwa uhalifu wa kivita. Mwendesha mashtaka na majaji pia walishukiwa kutayarisha shambulio dhidi ya mwakilishi wa nchi ya kigeni inayofurahia ulinzi wa kimataifa ili kutatiza uhusiano wa kimataifa. Kamati hiyo iliendelea kusema, Ikulu ya Kremlin ilitaja kutolewa kwa waranti huo kuwa ni wa kuchukiza lakini ni batili kisheria, kwani Russia haijatia saini mkataba ulioiunda ICC. Siku ya Jumatatu ilisema hatua hiyo ya mahakama ni ishara ya uhasama wa wazi uliopo dhidi ya Russia na dhidi ya Putin binafsi. Maafisa wa ICC wanaolengwa katika uchunguzi wa Russia ni mwendesha mashtaka Karim Khan na majaji Tomoko Akane, Rosario Salvatore Aitala na Sergio Gerardo Ugalde Godinez. Mashtaka ya jinai ni wazi ni kinyume cha sheria. Kwa kuwa hakuna sababu za dhima ya jinai, taarifa ya Russia ilisema. Hatua ya mahakama ya ICC inawalazimu nchi wanachama 123 wa mahakama hiyo kumkamata Putin na kisha kumpeleka The Hague kwa ajili ya kesi yake iwapo atakanyaga ardhi yao.